Moja kali.
Huko nyuma acheni nafasi huko mbele.
Eh?
Umepiga mbali na mimi
Mbali. Mechi ilikuwa live ujue.
nikakuacha sababu nilikuwa narudi kwenu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo
Ah. Kaka, mechi ilikuwa live. Nayo clip ile. Umekuja kama ng'ombe, ukachukua pap. Nikamwambia nichia. Nikamwambia nipige tobo ukabana miguu.
Tushoni maiki chini, tushoni maiki chini kidogo.
nikakuacha ukarudi kwenu.
Ah. Mimi mechi nzima nakutafuta wewe na ukajaa.
Ehe.
Mechi nzima nilikuwa nimemnuia huyu. Akajaa kwenye 18 zako, nikampa kidali moja matata sana tap. Alafu ulikuwa nikautuliza pap, nikamwambia kupiga tobo, akabana miguu. Nikamwambia basi naweka pembeni. Basi pale hii mechi yangu ikawa imeisha.
Hongereni sana lakini mmeweza.
Ah. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ya hii event. Ilikuwa ni mashabiki dabi, mashabiki wa Simba Sports Club na Young African Sports Club. Na mafanikio ya kwanza ya event hii ni mwitikio mkubwa ambao Watanzania ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili hapa Tanzania wameitikia siku ya leo. Nianze kwa kutoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa KMC Complex, lakini taarifa niliyokuwa nayo pia majumbani, namba ilikuwa kubwa kwelikweli ambao wamefuatilia kupitia TV kwenye mabanda umiza. Kwa mara ya kwanza mechi hii imeandikwa, watu wamelipa hela kwenda kuangalia. Maana yake tulichokikusudia in terms of hamasa kimefanikiwa kwelikweli. Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, wamepiga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwa vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kinachotenganisha dakika 90. Zikishaisha ujamaa wetu unaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Young African Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo anayofanya Yanga nchi anafanya Yanga peke yake.
Kuisusia mechi
Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11. Kipindi cha pili tukarudi 11 au akarudi 14. Haiwezi kawa mechi ya namna hiyo. Kwa hiyo hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima imepatikana. Hii mbungi inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Tafute sehemu ikarudiane. Hivi matokeo ya namna hii imeisha, wewe unaona imeisha hii?
yani kwamba haijaisha leo.
Wewe unaona imeisha hii?
Amebeba kombe lake.
Yanga ameondoka hapa anashangilia kwa maana heshima yetu imepatikana.
Msemaji hapo ana medali kabisa.
Medali sisi hata mimi nganunua ngavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young African Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi hiyo heshima.
Shida ilikuwa nini?
Eh?
Shida ilikuwa nini mmetoa timu?
Shida sasa hiyo shida hatuwezi kuielezea hapa. Wewe si una macho hujaona?
Inaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Mbona mmekimbia?
Mtu kashika kwenye 18. Ah, jamani.
Kwa ndio kimewakimbiza.
Sisi tumepambania heshima yetu. Kufungwa sio issue. Unafungwaje? Yaani unafungwaje ndio issue iko hapo.
Kwani magoli waliofunga Simba alikuwa ni ya ovyo?
Kipindi cha kwanza tumecheza 11 wa 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Wakaongezeka upande wa
Sisi 11 wao wakarudi 14. Kuja kukaba. Nyie mjaona waandishi, mbona kama mnaikataa pepo kilazima? Muogopeni Mungu, semeni haki, hamjaona?
Eti ndio kombe
Lakini magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
Kama somo ndo hili, ndo hili, tukutane mwezi wa tatu. Kama somo ndo hili, tukutane mwezi wa tatu inshallah.
Ali magoli yamefungwa kipindi cha kwanza na yamefungwa na mashabiki.
Eh bana, kabla hatujafika huko, mtamuoji pia na Ahmed hapa. Tuna ahadi ilitoka jana kwa rais wa Dar City, Musa Mzenji, kwa mtu atakayeshinda mechi ya leo angepata zawadi ya shilingi milioni 20. Kwa kuwa mwakilishi wao yuko hapa, tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo. Na mwakilishi wa Musa Mzenji, karibu kuzungumza. Ahadi ilikuwa atakayeshinda apate milioni 20. Na nyinyi mmefuatilia.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaomba kusikia ahadi imekuwaje. Tunagawana 10 10 au tunafanyaje? Maana sisi tusikie tunafanyaje hapa. Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay. Kwa sababu aliahidi kweli bingwa atapata milioni 20.
Karibu. 20. Sasa mbona bingwa unaweka huku mechi haijaisha?
Sasa okay.
Mechi haijaisha.
Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza na 20 aliyecheza kwa 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Ah! 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga. Makofi tafadhali.
Makofi, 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 makofi.
Kwa ameliamua jambo liende sawa.
Hata ukinuna ishaingia hiyo. Toa hela kaka.
Sawa. Naomba nikabidhi kwa
Toa hela. Alafu wewe vaa medali.
Toa hela.
Kwa bwana Mohamed.
Kabla hujakabidhi Tuna maswali kidogo.
Anza kwa mabingwa. Anze mabingwa.
Hela kaka, jua lazama. Mambo yasiwe mengi.
Hii hapa nyingine.
Hela hii kaka, jua linazama. 20.
Sawa.
Asante, asante, asante.
Hii ni zawadi ya heshima. Hawa kombe, sisi heshima. 20 million.